Now to matters politics now. Public Service Cabinet Secretary Geoffrey Ruku has told DP party leader Justin Muturi, Peter Munya of PNU and Peter Munya of PNU and Lenny Kivuti of DP to ditch the opposition and instead join Deputy President Professor Kithure Kindiki in consolidating the Mount Kenya East vote ahead of the 2027 general election. Now, this after the apparent fallout with the DP, former DP Rigathi Gachagua over claims that he was pushing for the dissolution of their parties and join DCP. Speaking during a public meeting in Tharaka Nithi County, Ruku said the three leaders should seize the opportunity to chart a new political direction ahead of next year's general polls.
Wewe JB Muturi, wewe Munya, wewe Lenny Kivuti, kuja pande ya Mount Kenya East tufanye kazi pamoja. Kuja mkae chini na Profesa Kithure Kindiki. Profesa Kithure Kindiki hako tayari, he is the Deputy President of the Republic of Kenya na yuko tayari kufanya kazi na nyinyi. Wacheni kuenda kwa kona ya utapeli.
Ruku said the three leaders remain influential in Mount Kenya East and should unite behind Deputy President Kithure Kindiki to strengthen the region's political voice and bargaining power.
Ukitaka kukaa kwa opposition miaka 200, mukae, mukae, lakini madharau ya kudunisha Profesa Kithure Kindiki, madharau ya kudharau Profesa Kithure Kindiki, ni sisi mnadharau, sio Profesa Kithure Kindiki mnadharau.
Kuna watu waliungana wakatupiga sana. Mmoja wao alikuwa Peter Munya, wa pili alikuwa Lenny Kivuti, tunaelewana? Watatu alikuwa Matiang'i. Walikuwa wengi, wakaungana wakatupiga, wakasema wabunge mmekosea sana, Gachagua angefukuzwa. Nimeona Matiang'i juu ya gari ya Kiria, nimeona Munya, nimewaona Kivuti wamefanya press conference kubwa.
Hawaheshimu, anawatusi, anawadhalalisha, anawadharau. Mimi niliwaambia hapo awali, yule mtu ni mtu wa madharau, yule ni mtu ambaye hamwezi fanya kazi na yeye.
Meanwhile, Kibwezi West lawmaker Mwengi Mutuse has called for political tolerance. This after Makueni Wiper nominated MCA Albanus Kana was arrested by DCI detectives over alleged incitement remarks.
Kenya is a multi-party democracy. Tuseme kwamba kila Mkenya ana haki ya kukampeni sehemu yoyote ya nchi. Kila Mkenya ana haki ya kuwa kwa chama chochote. Tufanye siasa ya kupersuade wananchi, tusifanye siasa ya vitisho.
However, Makueni Governor Mutula Kilonzo defended the MCA, alleging that the arrest was politically instigated.
Kaloki, you have one way ticket to Texas. Ticket yako iko tayari. Ikikushinda tutakulipia. We fear nothing. Wacha waambiwe. Hiyo vitisho yao baridi baridi ni bure.
In Embu County, women leaders have urged the Mount Kenya region to unite behind Deputy President Kithure Kindiki, saying he remains the region's de facto leader and potential successor to President William Ruto.
So sisi tumeamua tutakuwa tunajiunga na vikundi, tutakuwa tunaenda tukiambia watu ukweli kwa ground that tushikilie our very own. Pia sisi tuone maendeleo ikiwa imeletwa Embu County.
Tumeona tangu aingie, tumeona maendeleo ya barabara. For example, like the Nithi Bridge inaendelea kujengwa, na in future pia sisi tunaweza taka mtoto wetu akuwe the president of Kenya ili maendeleo iendelee kila mahali.
Tumemlea kama sisi wazazi wake, na yeye ndio atushikilie na ndio tuweze kusimama vizuri na ndio Embu ipate maendeleo.
In Mandera County, a committee exploring a possible 2027 presidential bid by Busia Senator Okiya Omtatah met a section of residents to collect public views on whether he should contest for the country's highest office.
Our health facility, we are poor on that, because whenever we visit for health facility, we are being told that a certain medical or a certain prescription is not yet available at the hospital. You are being told to go to the pharmacy to look for that, and then you have to pay for it.
Medical is a big issue. The mothers in Mandera say to give birth they have to pay around 5,000 shillings, which used to be free sometimes back.
The consultative forum will also identify key issues they want addressed by future national leadership.